Na tukiachana taarifa yake Elizabeth Atieno, kwingineko ni kwamba idara ya polisi imetaja kuwa ina taarifa ya kijasusi kuwa kuna wahalifu wanaopanga kuvamia maandamano ya amani ya kizazi cha Gen Z. Maandamano hayo yenye jina 88 yanalenga kuwakutanisha takriban watu milioni 1 jijini Nairobi, huku polisi wakiwahakikishia Wakenya usalama wao. Sheila Chelangat anatuarifu mengi zaidi.
Hapo Wakenya ambao wamekuwa wakishinikiza mageuzi na uwajibikaji serikalini wanatarajiwa kuandamana, maandamano ambayo yanalenga kuwakutanisha mamilioni ya watu kutoka kote nchini hapa jijini Nairobi. Na huku hali ya wasiwasi ikitanda kufuatia maandamano hayo, Rais William Ruto amewahimiza Wakenya kukataa maandamano ambayo yanaweza kutatiza amani nchini.
Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta kuharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani. Watu wa Embu mnasema tunataka amani ama mnataka fujo iendelee?
Kufuatia hayo, idara ya polisi imetangaza kuwa imepata taarifa za kijasusi kuwa kuna wahuni wanaopanga kusababisha uhalifu mkubwa.
Our intelligence report indicated that there are security threats to the country, with criminal planning to infiltrate tomorrow's demonstration and commit further crimes. In anticipation, we have ensured adequate deployment of security personnel.
Na kufuatia uvamizi wa awali kwenye majengo ya bunge katika maandamano ya awali, waandamanaji wameombwa kukaa mbali na maeneo hayo.
We also wish to caution members of the public against contravening the Kenya Civil Aviation Act and Protected Areas Act by avoiding trespass of protected areas such as Jomo Kenyatta International Airport and State House lodges.
Kaimu naibu inspekta wa polisi Gilbert Masengeli amesisitiza kuwa idara ya polisi imejipanga vilivyo kuwahakikishia Wakenya usalama.
Members of public are advised to take extra caution while in crowded areas that are likely to turn riotous.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.